إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo tunazungumza kwa ufupi tu at-tamyizu baina al-kabairi was-saghair, tofauti ya madhambi makubwa na madhambi madogo. Hii ndio khutba yangu ya leo. Tuangalie kwenye hili la kugawanywa madhambi makubwa na madhambi madogo, pana faida gani inayorudi kwetu sisi Waislamu? Kabla ya yote hayo, kwanza wanazuoni wasema hivi: al-aslu fi taqsimi dhunubi ila saghairin wa kabairin, asili katika kugawanywa madhambi, kuwekwa madhambi makubwa kando na madogo kando, huwa alkitabu wa sunna wa ijma'u salaf, ni kitabu na sunna na ijmaa ya wema waliotangulia. Kwa maana kugawanywa madhambi makubwa na madogo hayatoki kwenye vichwa vya watu, wala si kwamba watu walikaa wakasema basi tutofautishe madhambi makubwa na madogo. La, hii wanazuoni wasema lahu aslun fil kitabi wa sunna wa ijma'u salaf. Na kwenye kugawanywa madhambi makubwa na madogo pana faida kubwa sana inaorudi kwetu sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo kaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila analolipanga na kila ambalo ameliweka katika dini hii ni faida kwa mwanadamu hapa duniani na kesho akhira. Lakini huyu aliyewekewa faida hizi mpaka sasa hajafahamu. Ikiwa hajafahamu, huwa hapana budi akumbushwe, kwa sababu mwanadamu ana tabia kufanyeje? Ya kusahau. Lidhalika twakumbushana faida gani yapatikana kwa Mungu kugawanya madhambi makubwa na madogo. Hili alilitangaza Mwenyezi Mungu na akadhamini katika Qur'ani tukufu, liman jitanabal kabairi an yukaffira anhu saghairi minas sayyiat, asamehewe madhambi madogo aliyoyafanya. Akiepukana na madhambi makubwa, Mwenyezi Mungu amedhamini katika Qur'ani tukufu amsamehe mtu huyo madhambi ambayo ni madogo. Katika Suratu Nisa aya 31 Mungu asema, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa nyinyi mutajiepusha na madhambi makubwa ambayo tumewakataza, basi nukaffira ankum sayiatikum, sisi tutawasamehe na tuwafutie madhambi yenu yale madogo madogo. Tosha? La, wanudkhilkum mudkhalan karima, thumma ba'da dhalika, tuwaingize nyinyi mudkhalan karima. Ma maana mudkhalan karima? Qala al-Hafidh Ibn Kathir, ay wa adkhalnakumul janna. Subhanallah, kuepukana kwako na madhambi makubwa, Mungu akadhamini kukusamehe madogo, thumma ba'da dhalika akuingize peponi kwa kuwa wewe umeepukana na madhambi makubwa. Hili ni la kwanza. Kisha Mungu akalitangaza tena katika aya 32 Suratu Najmi, Akasema alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish, watu wema ni wale ambao wajiepusha madhambi makubwa na mambo machafu machafu, illa lamam, isipokuwa madhambi madogo madogo. Watu hao watapata nini? Mungu asema inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Mola wako ni mwingi na ni mkundufu wa msamaha kwa wenye kuepukana na madhambi makubwa na kufanya madhambi madogo madogo. Hii ni ruhusa na ni faida kwa wanadamu katika ulimwengu wao huu ambao umewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akuonesha we barabara ya sawa siku zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha sisi barabara ya sawa. Kwenye kuonyesha barabara ya sawa, khiari ni yako wewe, ufuate ya sawa uwe minal faizin, ama ufuate ambayo si ya sawa uwe minal khasirin, kama alivyoongoza Thamud kwa kusema fa amma thamud fahadainahum, watu wa Thamud tuliwaongoza barabara ya sawa, lakini fastahabbu alama ala alhuda, wao wenyewe wakachagua upofu wakaacha uongofu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, sisi tumemwongoza mwanadamu barabara ya sawa, khiari ni yake, imma ashukuru ama akufuru. Alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najidain. Hii yote ni barabara Mungu atuandikia sisi ili tufike katika yale ambayo ni mema na ambayo ni ya faida kwetu sisi. Tayib. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye asema as-salawatu al-khamsu, swala tano hizi ambazo twaswali, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka kufuatia Ramadhani nyingine, mukaffiratu lima bainahunna, pana kufutiwa madhambi katika haya masiku ambayo nimeyataja, lakini kwa sharti. Mtume asema idha jitunibatil kabair, ikiwa mtu hatofanya madhambi makubwa. As-salawatul khams, umeswali dhuhuri, kipindi cha wewe kufikia asri hukufanya dhambi kubwa, ukiswali asri waambiwa wafutiwa madhambi makubwa. Umeswali Ijumaa leo, baada ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine ikawa hukufanya dhambi kubwa, wafutiwa madhambi katika masiku ambayo yako katikati ya Ijumaa na Ijumaa. Na vile vile Ramadhan mpaka Ramadhan, ikiwa hukufanya madhambi makubwa, wafutiwa madhambi ambayo ni madogo. Ni hadithi aliyoitoa Imamu Muslim min hadithi Abi Huraira. Mpaka hapa ikhwatal iman, kwa uchache wa hizi dalili twapata picha wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu atutakia sisi kheri. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakia sisi kheri, ndio maana akaweka mambo kama haya. Lidhalika huwa lazima tujue ni yapi madhambi makubwa na yapi madhambi madogo. Baada ya kujua hili ni dhambi kubwa, ndio mtu aweke zubara alhadid, aweke ule ukuta kama wa Yaajuja na Maajuja, asipate kufika katika yale madhambi makubwa. Bila ya kujua utavuruga ufanye yatakiwayo na asiyotakiwa. Lidhalika hapana budi tuyajue madhambi makubwa ni yapi na kwa alama zipi ambazo tumewekewa kama sisi tukaweza kutofautisha hili ni dhambi kubwa na hili ni dhambi dogo. Tayib, Imamu Dhahabi asema al-kabair ma naha Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam fil kitabi was sunna. Huu ni msimamo wa Imamu Dhahabi. Pulika vizuri sana. Madhambi makubwa Imamu Dhahabi asema ni yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza na mtume wake katika Qur'ani tukufu na ahadithi za mtume zilizosahihi. Haya ameyazungumza Imamu Dhahabi katika Al-Kabairi safha 15. Baadhi ya wanazuoni wakasema hiya sab'un, madhambi makubwa yote ni mangapi? Madhambi saba. Wahtaju biqaulihi, waliosema madhambi makubwa ni saba, dalili yao ni hadithi ambayo muttafaqun alayhi, ijtanibu sab'a almubiqati. Tumesema jiepusheni mambo saba almubiqati, kwa maana almuhlikat. Falmubiqat maanahu almuhlikat. Wa minhu qawluhu ta'ala waja'alna bainahum mawbiqa ay halaka. Sasa wanasema hawa Madhambi makubwa ni saba. Dalili, Mtume asema jiepusheni madhambi makubwa saba. Tayib. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas nasema hiya ila sab'ina aqrab, madhambi makubwa ya kurubia kuwa 70. Waqila ghairi dhalika, kukasema mengi zaidi ya haya ambayo umewatajia katika kutubu tafasir. Sina wakati wa kuyataja yote, lakini baada ya kutaja kauli zote wakasema wa ahsanu ma qila fi hadha qaulu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sasa pulika hapa kusema neno zuri kuhusu madhambi makubwa ni neno la Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kwa hiyo twayaacha yote yale ambayo umewatajia, twashika kaulu ya Ibn Taymiyyah, asemaje na atoa alama zipi ambazo zitakusaidia wewe kujua hili ni dhambi kubwa na hili ni dhambi dogo. Asema falkabiratu hiya kullu ma'siyatin fiha haddun fi dunya. Moja, dhambi kubwa ni kila dhambi ambalo lina adhabu hapa duniani, na tutapiga mifano, wa bil mithali yattadhihu almaqal. Hiyo ni alama ya kwanza. Au waidun fil akhirah, ama kukaja makemeo makali kesho akhira, kwamba mwenye kufanya hivi basi malipo yake ni moto mathalan. Au rataba alayhi laana, ama dhambi likaja ikawa limefungamanishwa na laana ya Mungu. Mungu akasema mwenye kufanya jambo hili basi laana yangu iwe juu yake. Au ghadhabun, ama hasira za Mungu, mwenye kufanya kadhaa hasira zangu ziwe juu yake. Au waidun fi nafyi imani, ama makemeo katika kufutwa imani yako. Tayib, hizi ni alama tano. Nataka kwenye sherehe watu wapulike vizuri sana. Twende kwenye nukta ya kwanza. Ibn Taymiyyah asema dhambi kubwa ni kila dhambi ambalo lina adhabu hapa duniani. Mithalu dhalika as-sariqa, mfano wa dhambi ambalo lina adhabu hapa duniani ni uwizi. Mungu asema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke anapoiba basi wakatwe mikono yao, jazaan bima kasaba nakala min Allahi wallahu azizun hakim. Lidhalika uwizi min akbari alkabair. Limadha? Kwa sababu lina adhabu, lina haddi katika dunia. Tayib. Au waidun fil akhirah, ama dhambi likawa lina makemeo na lina maonyo kesho akhira, mwenye kufanya dhambi kadhaa adhabu yake ni moto. Mithalu dhalika tarku sala, mtu ambaye ni mwenye kuacha kuswali. Fatarku sala, kuacha kuswali, ikhwatal iman, min akbaril kabair, ambalo hili sisi Waislamu hatulioni nzito, lakini pakitolewa fatwa kwa watu ambao hawaswali kwamba hawa hawafai hata kuswaliwa wanapokufa, na hawafai kuzikwa katika makaburi ya Waislamu, hawafai hata kuoshwa wala kukafiniwa. Allahu akbar! Mombasa yafuka moto. Watu wamekuwa watoa fatwa, mtu amepiga shahada la ilaha illa Allah, hawataki kumswalia, amekufa kwa sababu haswali. Ukitawadha huwa madamu umetawadha, ukifanya lolote huwa udhu hauvunjiki. Ukitawadha ukitokwa na upepo huwa udhu umebakia pale pale, udhu umevunjika shekhe. Kama ambapo kuna nawaqidhul udhui, kuna nawaqidhul islam. Nataka muelewe, lazima watu waelewe hapa, tuelewe watu waelewane vizuri sana ya kwamba Uislamu si kupiga shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna, umemaliza wewe sasa ukawafanya utakavyo. La, pana mambo yamewekwa na Qur'ani tukufu. Ukifanya moja si Muislamu, hata kama jina lako uko mzima majina mitume, lakini maadamu umefanya moja katika mambo 10 hayo, wewe si Muislamu. Na miongoni ni hili, watu ambao hawaswali. Ungajidai wewe Muislamu, Muislamu kwa watu tu, lakini mbingu ya saba wajulikana wewe si Muislamu. Hili lazima watu waelewe, na watu wasione uzito.
Wa mtu kutolewa fatwa kama hizo, watu wakasahau uzito wa yeye kuacha swala. Huu mwenye kuacha swala hakufanya mazito, yeye ni jambo la kawaida, si hakuswali si basi tu, si lazima kuswali. Lakini toa fatwa kwamba wewe huswali ni kadhaa ni kadhaa, utawekewa mkutano, usitoe hivi bwana, kwa sababu huyu amepiga shahada, huyu ni kadhaa ni kadhaa. Hapana Sheikh, ukiacha swala umefanya madhambi makubwa. Hilo ni la kwanza. Kisha yaliyosababisha haya yapi? Yaliyosababisha haya ya kwamba watu wakaona swala hazina faida ni dini ilipowekwa kando, na la muhimu zaidi kutoke baadhi ya wahubiri, mtu ashike spika mbele ya umma afanye istihzai na dini. Wewe unafikiri utaenda peponi kwa sababu ya kuswali swali? Huwezi kwenda peponi kwa sababu ya swala swala. Na kama kuna aya inasema mtu anaenda peponi kwa sababu ya swala, mimi naitafuta. Ziko ndugu yangu tele, kuanzia alif lam mim mpaka minal jinnati wan nas. Sasa walipotoka wahubiri kama hawa na ambao hawana mabadi ya kielimu ya kisheria, waona kumbe kuswali si lolote. Kwa nini? Kwa sababu mhubiri fulani asema huwezi kuingia peponi kwa sababu ya kuswali. Lakini soma Suratul Mu'minun mwanzo mpaka safha ya kwanza. Mungu asemaje? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Miongoni mwa hao sifa zilizotajwa ni alladhina hum fi salatihim khashi'un. Nenda nazo hizi aya mpaka Mungu kutoa malipo ya wenye sifa hizo, kusema ulaika, hao waliotangulia kuanzia kad aflaha almu'minun humul warithun, hao ndio watakaorithi. Yarithuna madha? Alladhina yarithuna alfirdausa. Tena Mungu hakusema pepo, ataja pepo number 1, alladhina yarithuna alfirdausa. Kwa hiyo mtu ataingia firdaus kwa swala peke yake. Dalili ndio hii. Kama mtu ana hoja ivunde, tujue kwamba yeye amefikia kilele cha elimu, avunja Qur'ani pia. Kisha soma sura nyingine, Suratul Ma'arij kama sikukosea. Mungu asema illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun. Nenda nazo hizi aya. Mungu mwisho asemaje? Ulaika fi jannatin mukramun, hao ndio wataingia peponi. Sasa Mungu tuambia watu kuswali utaingia peponi. Wewe tuambie kama kuna aya watu waingia peponi kwa sababu ya kuswali, mimi naitafuta ni hii, tushaitoa. Toib, lidhalika kuacha kuswali akbarul kabair. Tusonge mithalu laana, mfano wa laana. Mungu akisema dhambi kadhaa mwenye kufanya ana laana yangu, mfano wake uququl walidaini, mwenye kudharau na kutesa wazazi wawili. Lihadithin laana Allah, Mwenyezi Mungu amemlani alaqu liwalidayhi, mwenye kuwatesa na kuwadharau wazazi wawili. Akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa asluhu inda Muslim min hadithi Ali bin Abi Talib. Sitaki kurejelea mengi, lakini tulizungumza katika mimbari hii mambo yanayofungamana na mtu kudharau wazazi, tukataja adhabu za mwenye kudharau wazazi. Mambo gani ukifanya wahesabiwa wewe umedharau wazazi? Ni yapi ambayo ya kufanya wewe udharau wazazi? Asbab tukaelezea kwa urefu. Miongoni mwa sababu hizo nitaka moja tu ambayo ndio iliyoenea dunia siku hizi, mtu kumsikiza mke wake kuliko mamake. Hizi nyumba zimestiri mambo, ikhwatal iman. Wazazi hulalamika majumbani ya kwamba wanawake wamepewa mstari wa mbele, wasemalo shekhe, wasemalo shekhe. Ameshakaa sitting room pale, amepaka paka mapoda na marangi, akisema shekhe, he wallah, mamako ni kadhaa bana, sawa kabisa. Jana amefanya kadhaa bana, sawa kabisa. Haya mambo yako majumbani. Lidhalika elewa ya kwamba wafanya akbarul kabair kumtanguliza mkeo kuliko mamako. Tusonge. Mithalu al-ghadab, mfano wa mwisho kufunga khutba yangu, mfano wa hasira. Mungu akisema mwenye kufanya kadhaa na hasira zangu, wanazuoni watuambia al-qatlu, mfano wake ni kuua. Mtu kumuua Muislamu mwenzake, kuua, ukatoa roho ya Muislamu mwenzako bila ya misingi yoyote, basi tu umemuua tu, waona raha kwamba umemuua.
Lakini nakumbuka msemo mmoja wa Waarabu walisema, annasu a'da'u ma jahilu, watu ni wajinga kwa wasioyajua. Ukimuona mtu wewe ana furaha kumua mwenzake, hata usishangae, elewa kwamba hapa hakuna chochote kabisa. Lakini ambaye anao nubdha, hata kama ni ya sadis ibtidai, hanyoshi mkono kumua Muislamu mwenzake. Shekh, hazisomwi aya na hizi hadithi za Mtume zinazozungumzia uovu na hatari ya mtu kumuua Muislamu mwenzake, hazisomwi. Lakini kuua, ikhwatal iman, ni katika akbarul kabair. Tena kuua mbali na kukusudia, kuna kuua kwa kukosea, bahati mbaya. Hili pia Qur'ani tukufu ikalipa uzito. Mungu asema, wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a, haiwezekani mu'min wa kisawasawa kumuua mu'min mwenzake isipokuwa bahati mbaya. Mwenye kumuua muislamu mwenzake bahati mbaya atakiwa afanyeje? Waman qatala mu'minan fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallama, uache mtumwa huru muislamu kisha na utoe fidia kwa kule kuua. Aya zikaenda mpaka mwisho ikataja akbarul kabair kabisa, kusema waman yaktul mu'minan mutaammidan, mwenye kumuua muislamu kwa kukusudia, sasa fajazauhu jahannam, malipo yake mtu huyu ni moto wa jahannam, tena khalidan fiha. Isitoshe wa ghadiba Allahu alayhi, mahallu shahid, wa ghadiba Allahu alayhi, isitoshe walaanahu, isitoshe waadda lahu adhaban adhima. Lakini hizi aya hatuzielewi, kukitoka baadhi ya mabarobaro wenzetu, Mungu awaongoze. Husifiwa, usicheze na fulani bwana, atakudedisha yule bwana, hufurakito, uona mfahari kweli kweli, amesifiwa kwamba yeye muuaji. Maskini, hujui maskini dini yako yazungumza nini kuhusu mtu mwenye kutoa roho ya Muislamu mwenzake, hujui, ndio maana ukafurakitwa. Lakini mwenye kujua dini yake hanyoshi mkono. Iqra qaula Allahi ta'ala, watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq. Muhammad, watolee hao watu wako kisa cha watoto wa Adam. Kulitokea nini? Idh qarraba qurbanan, walipopeleka kurbani zao pale, fatukubila min ahadihima, mmoja akakubaliwa, walam yutaqabbal min al-akhar, mmoja hakukubaliwa. Yule aliyekubaliwa, la, yule ambaye hakukubaliwa amwambia mwenzake, la aktulannaka, nitakuua. Amefanya nini maskini huyu? Ma dhambuhu, amekurubisha, mimi yangu ni hii, Mungu amechagua yangu, na sababu ya kuchagua yangu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu hukubali sadaka na hukubali ibada ya mtu ambaye ni mcha Mungu. Kisha sikiliza, amwelezea namna Muislamu atakiwavyokuwa. Pulika vizuri sana mabarobaro, na wapa nasaha kwa sababu nawapenda kwa ajili ya Mungu, kwa sababu nyinyi ndio mumefeli katika hili swala. Mtu aona si chochote kumdunga mtu kisu, si chochote, mdunge kisu tu basi mambo yamalizika. Lakini sikiliza mafunzo ya Qur'an. Habil amwambia Qabil, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani, ukinyosha mkono wako kuniua mimi, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, mimi sinyoshi mkono wangu kukuua wewe. Limadha? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Sasa hapa kulika nukta ya kwanza, waweza mtu ukamdhuru kwa kumpiga ama kwa kumtukana ama ukataka kumuua. Akikuachia Mungu na akikusamehe, usichie mashikio upepo, usifure kito ukaona wewe ni hudari, umemdhuru mtu na mtu akufanyeje, na mtu akulipiza. Mtu amejikaza kwa sababu ya kufuata dini yake, sio kwamba wewe kwamba yeye muoga hawezi kulipiza. La, hakuna wholesale wala hakuna supermarket wala hakuna Tuskys inayouzwa ukora. Uhuni hauuzwi shekh, ama uhuni wauzwa? Hakuna pahali pa kuuzwa uhuni. Uhuni ni mtu kujitendekeza tu. Waweza ukavua makanzu na vibula ukaviata hivi, mimi nimeingia sasa nitaka uhuni, waliyadhu billah. Lakini nini watu wakawa wametulia? Kwa sababu lengo ni dini. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi.
Kwa hiyo aliyejikaza baada ya wewe kumdhuru kwa kumpiga na kumtukana, akisema hakulipizi, usifure kiitwa shekhe na kujiona wewe ni hudari, umemdhuru mtu kwamba alafu yeye hakufanyeje, hakulipiza. Huyo amwambia sababu ya mimi kutokunyoshea mkono kukulipiza ni mbili peke yake. Ya kwanza, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mungu Mola wa viumbe vyote. Thania, uridu, mimi ninavyotaka mimi, antabua biithmi, ubebe madhambi yangu mimi, wa ithmuka, na madhambi yako wewe, fatakuna min ashabi nari, ili tu uingie motoni, wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya watu ambao ni madhalimu. Kwa hiyo kutokunyosha mkono si kwamba ni muoga, nafuata dini yangu na najikaza nisihalifu dini. Kwa hiyo usifure kitwa. Amwambia namuogopa Mungu na nataka ubebe madhambi yangu na yako ili uingie motoni. Lakini alisikiza hizi nasaha? Hakusikiza shekhe. Kama msishangae hii Qur'ani ukitafsiri kupitia kwa vitabu vya wanazuoni utafikiri uteremka sasa kwenye mtaa wa majengo. Si huyu apewa nasaha na ndugu yake, usifanye hivyo, mimi sitoweza kukuua kwa sababu mimi namcha Mungu na mimi nafanya kadha wa kadha. Hakusikia. Ni haya haya yetu, mtu akipewa nasaha akaona itakuwa mambo gani sasa, nitaonekana mimi ni muoga shekhe, nitaonekana ni muoga. Na Waislamu badili aliyejikaza asifanye makosa kwa makosa aliyofanyiwa, iwe ndiyo kioo na ndiyo kiigizo chema, hakui hivyo, hutangaziwa yeye muoga. Huyu ambaye hakulipiza kisasi, huyu umetaka kumpiga ama umetaka kumuua, akisema mmekusamehe, badili ummat alislamu useme amejikaza kwa sababu ya kufuata dini, hakusemi hivyo. Sema fulani aweza nini nawe, si juzi tu hapa alipigwa kweli kweli hapa na kufanya lolote, na yule aliyempiga ama aliyemuua ufurakitwa. Ni haya haya, msishangae, Qur'ani ndio hii hii yafanya kazi mpaka sasa. Kama kwenye zama zetu asiyejua kizungu, mtanisamehe kwa sababu sijazoea kuficha ficha mambo, asiyejua kizungu kwenye Mombasa hii, Mombasa nzima husikitika, maskini hakusoma skuli huyu. Lakini huyu ambaye hakusoma skuli hapo hapo ana shahada ya thanawi pengine ya jamia na ni hafidhul Qur'an, lakini husikitikiwa, maskini maskini, mamake fulani, umepoteza muda wa watoto, hukumpeleka skuli wewe. Dunia siku hizi ni skuli bana. Sikitika, maskini hakusoma skuli. Na aliyesoma skuli mpaka ukimwambia hebu tueleze waelewa nini katika dini yako wewe, la yaarif shay'a. Wala sisikitiko ili kwa Waislamu wala kwa wazazi, hasikitiki kwamba mtoto wake hajui chochote katika masala ya dini. Ukimfungulia msahafu utafikiri amesilimu leo, juzu amma hajui. Ummat alislam hausikitiki wala wazazi. Na yasema haya kwa sababu Waislamu tumepotea na barabara sawa, hawasikitiki watu. Lakini asiyejua kizungu tasikitikiwa maskini kwa kuwa hajui kizungu. Ndio haya, aliyejikaza akaacha kukudhuru haambiwi kwamba shujaa amefuata dini yake, hutangaziwa nani? Humuoga. Na aliyefanya ukora, ukora ambao Mungu amefuatanisha adhabu tano: Jahannam, laana, ghadhab, adhaban adhima. Huu ndiye fi jannati alfirdausi nuzula, mingia peponi. Ndio mambo aliyoko hayo. Kumaliza hutuba yangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nataka mabarobaro wote musikize hii hadithi. Mtume asema la zawalu dunia, hii dunia hii kuondoka, dunia hii tuliyoko hii yote, sio Kenya wala nchi moja, dunia nzima. La zawalu dunia, dunia yote kuondoka, ahwanu ala Allahi, ni wepesi sana, min qatli rajulin muslim, kuliko kutoa roho ya Muislamu. Mwenye kutoa roho ya Muislamu amefanya jambo kubwa kuliko kuporomoka kwa dunia yote. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukipawa nasaha usiwe kama ndugu yake Habil, mwishowe utajutia. Shekh alipopewa nasaha kusikiza, fatawa'at lahu nafsuhu katla akhihi, Nafsi yake ikampelekea kumuua ndugu yake. Faqatalahu, akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa katika waliokhasirika. Sasa hajui la kufanya kwa sababu ni mtu wa kwanza kuuawa. Fabaatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu akamtuma kurabu, ikurabu hili kurabu, yabhathu fil ardi, afukua kwenye ardhi. Mal gharad liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ili yule kurabu amuoneshe huyu Qabil vipi atamstiri ndugu yake Habil. Alipoona kurabu afanya kazi ile, qala, akasema ya wailata, ole wangu, aajaztu an akuna mithla hadha alghurabi, mimi nimeshindwa kuwa mfano wa kurabu huyu. Fa uwari ya sawata akhi, ili nipate kumstiri ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, akawa katika wenye kujuta. Min ajli dhalika, kwa ajili ya hiyo ipi? Bisababi jarimati alqatli hadhihi allati sadarat min Qabil, katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Subhanallah, wewe wa kufura kitu ukiambiwa ni muuaji, mtu wa kufura kitwa kuambiwa yeye muuaji, kwamba huua watu, dunga watu visu. Na hali ni hii, Qur'ani inasema mwenye kutoa roho, tena haikusema Muislamu, la, annahu man qatala nafsan, ayu nafs, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia, kama ambaye uliua watu wote. Mpaka hapa ikhwatal iman, ndio ilikuwa nimekusudia kuyaweka wazi mbele yenu, na khutba ilikuwa yalenga sana masala ya katli, kuuaua na kupokonya pokonya watu haki zao na kudunga watu visu, ikiwa ni nasaha yatoka kwangu na adinu madha, adinu nasiha. Na mwenye kufuata nasaha hakumfuata yoyote, bali amefuata Qur'ani na mtume wake. Na mwenye kusema la, nitaonekana nimeacha kazi yangu, mimi nasifika Mombasa bwana, basi adhabu ajiandae, ndio hii ambayo tumeielezea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, wa yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد